Wanasema hakuna kitu kizuri kama kuitwa baba mwenye nyumba, na hiki ndicho ambacho pia Diamond ameshare na sisi kwenye Insta story yake, kuwa proud kuitwa baba mwenye nyumba. Sasa kuna video ambazo ameshare zikionyesha mjengo wake wa South Africa. Unafahamu kule ana nyumba. Sasa ule mjengo ameupangisha Diamond. Sasa ameshare kwenye Insta story yake huo mjengo ambao anaumiliki na ameupangisha huko. Ameposti video kadhaa. Hii hapa chini ameandika my SA baby, akimaanisha mtoto wake wa Afrika Kusini. Huu mjengo ameukompea na mtoto kwa sababu anaumiliki. Lakini pia video nyingine chini inasomeka sina hata cha maana, nimekuja msumbua mpangaji wangu tu aheshimu neno baba mwenye nyumba. Alafu ameweka emoji ya kucheka kwamba hana cha maana, ameenda tu kumsumbua mpangaji wake ili mpangaji aweke heshima ama aheshimu neno baba mwenye nyumba. Unafahamu ukiwa umepanga alafu anapokuja mmiliki wa nyumba, aidha mwanamke au mwanaume, utaona kabisa mpangaji anavyokuwa mnyenyekevu, anavyoongea na mmiliki wa nyumba. Kwa hiyo Diamond yeye alikuwa hana cha maana, ameenda katika mjengo wake tu ili kumtikisa kidogo mpangaji wake aheshimu neno baba mwenye nyumba. So ndo hivyo, Mondi anakula kodi Afrika Kusini huko kwenye mjengo wake huo ambao unaona hapa ameupangisha. Ni kitu kizuri sana kuwekeza kama hivi kwa sababu unaongeza wigo wa kupata maokoto ya kutosha. Labda nikuulize wewe, mmiliki wa nyumba, umepangisha sehemu, unafanya hivyo labda siku moja kutembelea katika mjengo wako ili tu pengine kumtikisa mpangaji wako na vitu kama hivyo. Tuambie mtazamo wako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Daddy, chill.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.